Guys, watoto wa Kanyari wameweza kujiongelelea mbele ya koti jana, yesterday on Friday. Leo tuko Saturday 25th July. Sasa nataka kuwaambia ile ilifanyika jana na tukajua kwa nini watoto walipotea kutoka kwa nyumba ya Kanyari wakaenda kuishi na Tash Gitau. So hata yeye Kanyari alikuwa ametudanganya because alikuwa hata amechapa watoto ati because wamekuwa wakiita Tash Gitau dad. Can you imagine Kanyari? Of all the things, hii ni kitu ambayo ilisemekana kwa koti, iliniuma sana na ikaniudhi, nikaji hey, ulichapa watoto because wanaita ati Tash Gitau dad, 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 dad. Hiyo ni kitu ambayo imekuwa ikikukwaza kwa roho hii time yote my guy, na hujakuwa ukisema. Sasa ni information ambayo imetoboka. Sasa utadu I think to some extent ni chungu for you and for other people. Kitu ingine, Sky na Dani wakati waliulizwa pale kwa koti, waliulizwa, "What do you think about your relationship with your biological dad?" Wanasema ati he acts crazy sometimes. Na nikapata ka video kidogo ya hawa watoto wakati walisema ati simu zao zilinyang'anywa na zikachukuliwa zote na laptops, iPads zote, alafu wakaambiwa hawatakuwa wakigame na kuwatch TV. Unaweza nunulia watoto nyumba ya 5 million, 75 million, iko na swimming pool, lakini unawanyima hata utu tu freedom tudogo, kukaa na simu, ku create content, to be happy, to be themselves. Tena unawapiga wao, unasikia kwa maisha yao hawajai guzwa. Waliambia koti hivi that hawajai guzwa na mama yao mzazi, hata huyu Tash Gitau hajai wagonga, huanga anawaongeresha. But Kanyari kuinua mkono hivi kuwagonga, hiyo ilikuwa inaonyeshana venye the guy is so toxic. Na the court made a final decision that the co-parenting should continue between Tash Gitau na Kanyari. Hebu sikiza kwanza hapa, sikiza hapa ili usikie hata Kanyari naye akijistaki.
Siku hizi mnaona Sky wangu kwa TikTok. Sasa watu wanasema kwani mtoto wa Kanyari alienda wapi? Wakati walikuja kwangu nili make sure simu zao weka, ni mimi nilinunua, weka wardrobe pale, simu pale, kila kitu pale. Haya, mnataka kuibiwa, ibiweni bila simu. Tupatie wimbo.
Huyo ni toxic man talking. Ati aliwaambia waeke pale kando, but you have to listen to this, huh? Because kuna part ambao Kanyari haezi sema that alitandika watoto. Hiyo anajaribu kujiweka huku, yeye ni malaika, anatembea Kasarani akisaidia watu, anawanunulia sijui manini, anafanya hizo vitu zote, but amekosa time kidogo tu ya kuspend na watoto wake, time kidogo tu, because yeye anadhania huu ni mtoto mwenye alikuwa 2 years, 3 years, 4 years, anakimbia naye sijui kumnunulia lollipop. No, Sky amegrow, Dani amegrow, na Sky ni mjanja, anakumbuka venye mamake mzazi alisema, na hii ni kitu ilisema pale kwa koti, na kama hujui ni hii mamake alisema. So wadau, here is the video.
I don't know how you will handle it because I'm not gonna be there and I will not always be there. I will not always be there.
I can Make friends. Takuwa scared. Like, what if something happens? Like, let's say, like,
Okay with. If you find something that you're not okay with, let me be the first person to communicate to. Yes, I have taught you God. I have taught you morals. True or false? True. True. And you're gonna meet different people who are overexposed, who have different view about life. You're gonna meet kids who don't think like it's big deal in anything. Yeah? You don't know who they are, yeah? So I don't know how you will handle it because I'm not gonna be there and I will not always be there. I will not always be there.
I can Make friends.
So Acha sasa nikufunze ka kitu hapa because wengi wenu hamtaelewa. So hii video, it was among the last videos zenye Betty Bayo aliweza kumake na watoto wake, and somehow watu huwanga wanasema it was like a prophecy. Ukiisikiza vizuri deep ina sound kaa a prophecy because nataka usikize hii part ili usikie ni kaa prophecy.
I don't know how you will handle it because I'm not gonna be there and I will not always be there. I will not
Because I will not be there. So hapa Betty anasema I'll not be there, but kuna hii part ambayo ni very very important, nataka uisikize. Ni kama parting shot ya mtu akimaliza conversation, a parting shot. Ni kama alikuwa na anajaribu kuweka the house in order, anajaribu kuachia all the blessing to Sky. Hebu sikiza hapa.
I can Make friends.
Always be there.
Nitakuwa scared. Like, what if something happens? Like
So huyo ni Sky anaambia sasa mamake, "Oh, but what if something happened and I'm going to be so scared? What will I do?" Like for this instance, sasa to connect the dots kidogo kabla mpotee. Wakati Kanyari alichukua kiboko akatandika Sky because alikuwa amekataa kurudisha simu and lastly akarudisha. The girl was scared. Alistuka because she was like, kwa maisha yangu yote I've never seen or heard my any of my parents trying to fight me. How comes that this biological dad ameanza kukua toxic all of a sudden? Akakumbuka venye mzazi wake alimwambia, umekumbuka? Do not be scared. I have taught you. Nataka msikize hiyo part, parting shot.
Let's say like
Okay with. If you find something that you're not okay with, let me be the first person to communicate to. Yes, I have taught you God. I have taught you
Umesikia hiyo part? I have taught you good. I have taught you morals. Sikiza.
Morals. True or false? True. True. And you're gonna meet different people.
Yeah.
You gonna meet different people. So my guys, nataka kukurudisha nyuma kiasi kwa another video. Now hii video it is out of context kidogo, but hii ni video ambayo Betty Bayo alikuwa anafunza Sky Victor about how men try to manipulate ladies. Nataka usikize, but kuna ile angle ameileta, but huyu mtoto lazima imeclick sasa kwa akili yake what has been happening.
Now it's a relative. He come in the house, maybe he come, maybe we We hosted him.
Me, I'd run away.
You run away from your home and say if you tell your parent, He say if you tell your parent, I'm going to beat you up or kill you.
I'd run, I'll go to you. I'll go to you.
What can you do?
Oh, Right now.
And maybe it's somebody we really trust, like we really, really trust. What can you do?
I'll say, oh, okay. Let me
So watu wengi wamejiuliza, ai, how comes aliweza kumake that particular video that a close relative ana try to manipulate Sky? Alitumia specific, hii ni Betty Bayo anasema specifically using these particular terminologies, what if it is your relative and we have invited him or her in this household? So which relative to be specific alikuwa anaongelelea? Because lazima alikuwa ameona hizi signs. Alafu kumbuka these are the last videos before akufe. So they were like a prophecy, ni kaa kitu alikuwa ameona na alikuwa na try to explain to the daughter deeply. Hii ni message ambayo ilikuwa so deep. Sikiza.
Bring.
Oh my, why is the video not responding?
If you tell your parent, I'm going to beat you up or kill you, what can you do?
Oh, Right now.
And maybe it's somebody we really trust, like we really, really trust. What can you
Unasikia hapo wamesema what if it is someone that we really, really, really trust. So hapo wakaweka gap, hakusema ni nani. So Kanyari, was he trusted before pale kwa koti? No, because Sky Victor alifunguka akasema there's no time to be afraid. Alifunzwa kukuwa a lion, to stand by herself, To stand for the little brother of him. Ay, my guy, kizungu nakio.
You do?
I'll say, "Oh, okay, let me bring something." And then I go to you. Or then maybe I'll have my phone at the time and then I record the conversation and then I give it to you. Recording stuff, oh my gosh, guys.
Umesikia hapo? Recording some stuff. Sasa hapa ndipo panakuwa tricky because kuna evidence ambayo ilikuwa taken in court because Sky Victor alilearn kurecord vitu wakati ako in danger ama wakati ako threatened by anyone. So alirecord na ndio maana Kanyari akashika moto akasema zile simu ziwekwe wapi? Kwa kabati. Simu zote ziwekwe kwa kabati. Little did we know that koti nao itaweza kuitisha for that particular evidence. But shida, Sky Victor alikuwa amenunua simu inaitwa iPhone na immediately babake, biological dad, wakati alimnyang'anya simu because kakona do kalienda kakaambia Tash, oh, sijui nini, kakaenda kakanunuliwa simu ingine iPhone. So iPhone inakuanga funny. Ukipoteza iPhone ama ilost ama ifanye ile kitu ingine, the new iPhone unanunua huanga iko na system ambao huanga inarudisha zile vitu zote zilikuwa kwa hiyo simu ingine. Sijui kama mnajua hivyo. Apple data huanga inaingia tu automatically. Bora yake ulogin venye tu inafaa. Ita transfer vitu zote kama mapicha, video, kuna vitu msee huanga ana save. Hata hizi simu zingine kuna venye unaweza save vitu kwa inaitangwa Google something. Unaweza save hata ukipoteza simu unaweza access video recordings na vitu zingine zote. Hii ni technology. So one of the videos iliweza kuexpose venye Kanyari yako. And finally Kanyari ameweza kugive up na ndiyo maana umeona drama yake imeshuka. From yesterday to today. Sasa anaongelea mambo ya siasa. Ameondokea hii ngori ya watoto wake because ameona siku seo, siku zuri, washaenda. But this is the most interesting thing before hata tuendelee na hii video. Yesterday kwa koti kuliweza kuchemka because hawa ni watoto wa Kanyari. Kanyari responsibility aliambiwa lazima aendelee kugharamika until hawa watoto wafikishe 18 years. Wakishafikisha 18 years, sasa huko kwingine it is up to him kama anataka kuendelea kuprovide kwa hawa watoi, kama hataki kuprovide it's okay. Hiyo ndio verdict ambayo iliweza kutoka kwa koti. So Kanyari ataendelea kulipia shule, ataendelea kulipia ile nyumba ambao wanakaa pale Eden Estate, Edenville Estate ambao wanalipanga 150,000 per month. Hey, my guy. Na shule wanalipa half a million per term. Hey! So hizi doo zote Kanyari atakuwa tu akitoa tu, but access ya watoto ni ile tu moja moja, like on Sundays, Saturdays, masaa fulani, lakini imesemekana watoto hawatailala kwa hiyo nyumba ya Kanyari ama place yoyote Kanyari yako. So Tash Gitau ataendelea ku take care of these particular kids. That's how difficult it has become. Yani kimemramba, anasikia ni kama dhitima. All of a sudden ameanza kusikia ni kama stima. Watu wangu wa power, jina langu ni Tony, but before tumalize this particular episode today on Saturday 25th July, kama huja subscribe kwa hii YouTube channel, please make sure you have subscribed to Eve Media Kenya. Alafu watu wa Facebook, continue following that particular page. YouTube and Facebook, they are giving you straight information, hata hakuna kupiga makona, but YouTube to be specific wanga inawaletea full information. See you watu wangu. Anyway, that's okay for today.